Bwana mtazamaji wa Arena TV, tupo maeneo ya uwanja Benjamin Mkapa tangu asubuhi na mapema kabisa, na leo hii kuna mchezo mkubwa sana. Bingwa na mwenyeji wa mchezo wa leo ni Young Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Ikumbuke kuwa Yanga wapo kwenye sherehe kubwa kabisa za kusherehekea ubingwa 28, na kilele cha sherehe hizi ni pale katika jiji la Arusha katika fainali ya kombe la FA dhidi ya Coastal Union. Hivyo kaa ukijua mtazamaji na mfuatiliaji wa Arena TV, tukitoka Dar es Salaam mguu sawa mpaka jiji la Arusha kwenda kushuhudia tukio zima litakavyokuwa. Upande huu na Kigelegele, upande huu na Mack Yanga. Kizuri ni kwamba hawa ndugu wawili katika tumbo tofauti. Tuanzie upande wa mkubwa. Mambo vipi kaka mkubwa?
Tunawazumu zumu, tunawapima pima, tunawazumu zumu, tunawapima pima, makolo mupo makolo, tunawazumu zumu.
Oh. Wayo. Aga. Twende. Wacha. Nani?
Yanga bingwa wewe! Ala, mimi nashangaa hata ili vumbi eti. Sijui vumbi linakujaje kwa bingwa.
Wacha wewe.
Yaani sasa hivi mkitembea hata mnaenda hata kwenye hoteli hivi mnaagiza kachakula. Ukisikia tu leta wali maini, leta wali nyama, ule sijui pilau, sijui ujue huyo Yanga huyo.
Ujue Yanga wewe.
Lakini sasa ukisikia leta ugali maboga. Ugali majani ya maboga, ujue tayari anaagiza maini kwa raha gani alionayo. Utasikia tu ugali dagaa, ugali majani ya maboga. Kabisa. Na ndio inapotakiwa. So tunakutana sehemu, tunaingia kwenye hoteli alafu hajulikani sasa bingwa nani. Mimi niagiza ugali maini na wewe unaagiza ugali maini. FA haumo. Nani ligi kuu nimebeba mimi. Wachezaji wazuri mimi nao. Mfungaji mwenye magoli mengi kwenye ligi kuu mimi ninaye. Sasa wewe unafika hotelini na wewe mimi niagiza ugali maini na wewe unaagiza ugali maini kweli?
Haiwezekani.
No, it's not fair. You know what I'm saying? It's not fair, and I don't need any disturbance because I'm a champion. Are we together? We don't need any disturbance because we are champion. Unaona mambo hayo?
Sasa kizuri ni kwamba nini?
28. Ai.
Yanga tayari wananchi mabingwa mara 28 kama ilivyoandikwa hapa. Lakini hapo baadaye mchezo ni Yanga tena dhidi ya Polisi Tanzania.
Ya polisi.
Mchezo wa kwanza pale katika jiji la Arusha ambako Yanga anakwenda kucheza fainali tarehe 2 mwezi wa 7, ndio uwanja huo huo alikufa 1-0 huyu Polisi Tanzania, na ndio uwanja tarehe 2 unakwenda kuweka historia nyingine. Nataka uniambie mchezo wa leo hapo baadaye unaiona wapi Yanga ya mabingwa?
Aha. Yanga mabingwa mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwanza niseme leo yani leo raha bwana. Yani askari leo anampigia makofi raia. Sasa nilikuwa nataka sijui hata ile nilikuwa napenda angepiga gwaride chop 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 chop, anapiga makofi pa pa pa, alafu chop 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 chop. Raha duniani. Wananchi tumeshinda, tumebeba kombe, alafu inakuwa klabu ya kwanza kumpigisha, yani kumfanya polisi ampigie makofi raia, ampigie gwaride raia, paka raha, paka raha burudani. Kwa hiyo niseme mchezo, kwenye swala la mchezo sisi tuna nini tunachokidai? Yani, no, ndo yose. Yani sisi tunachoangalia pale tumewaachia ligi watu hao wawili.
Nani?
Ligi iliyobaki ni Fiston Kalala Mayele na dhidi ya George Mpole. Kwa wale ndio ligi ambayo imebaki sasa hivi. Unaona? Hasa George Mpole ni Mtanzania na Yanga nao ni ya Tanzania na sisi ni wa Tanzania. Sasa sio kwamba sisi George Mpole hatumpendi, tunampenda, tunamkubali kwa kiwango chake alichokionyesha msimu huu. Ila sasa yeye tayari ana kundi lake ambalo linamsupport yeye, anao wale wale wa pembeni pale, wale wa Msimbazi wote wanamsupport yeye. Sasa haiwezekani na sisi eti tumwache kumsupport Kalala Mayele ambaye ndo yuko kwetu kwenye chama langu la Young Africans, mabingwa aliyesababisha mpaka msimu huu wanashangilia wakitoa sare na Yanga wanashangilia. Yaani mimi niseme basi George Mpole yeye apambane na hao ndugu zake, lakini sisi Yanga ni wengi kuliko hao mashabiki wengine. Sisi ni wengi sana, kwa hiyo dua zetu zote ni kwa Fiston Kalala Mayele, tuhakikisha anabeba kombe msimu huu na kuibuka na kiatu cha dhahabu. You know the shoes of gold. Shoes of gold, yani kiatu cha dhahabu. Au gold ni almasi eh?
Na kusikiliza wewe, mimi mgeni hapa mjini. Nipe lugha.
Kuna gold alafu kuna Bwana, hivyo hivyo pote la pote bwana.
Bwana pote la pote. Simama hapo hapo nageukia upande wa mdogo wake sasa. Bwana, hii ni Arena TV na tunaye hapa Mark Yanga, shabiki mwingine ambaye ana nyota 5 za ubora ndani ya klabu ya Yanga kwa maana ya utiifu wake kwenye jezi hii ya wananchi. Mark Yanga.
Bwana, kwanza mwandishi nikukatisha, mimi ni mkubwa.
Wewe na huyu mkubwa bwana, niambia ndo mkubwa.
Amna, mimi mkubwa.
Huyu dogo.
Dogo.
Bwana, tunaongea na kakake sasa, kakake Kigelegele. Bwana, leo muda jioni hapa shughuli ni moja tu. Yanga anatafuta rekodi pekee ya kwa timu inachukua ubingwa msimu huu bila kupoteza mchezo hata mmoja. Kabakisha michezo miwili tu, ya mmoja wapo ugenini na Mbeya City na nyumbani na Mtibwa Sugar tena. Nataka uniambie ukitazama ubingwa bila kupoteza mchezo unauonea wapi?
Toto mudogo yake mina pioyo. Toto mudogo yake mina pioyo. Toto mudogo yake mina pioyo. Ile michezo aloicheza Jaji Mayele kashamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo aloicheza Polisi Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Anunile anuna agimba lolo mwali kafula bwimbwi. Eh bwana, anunile anuna mwali kafula bwimbwi.
Sijasikia hiyo, sijasikia hiyo.
Mwenye wivu ajinyonge, mwenye sababu basi akafie pembeni. Mabingwa champions mara 28 wa ligi kuu Tanzania Bara, wa ligi kuu NBC. Bwana, kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Yanga kuchukua ubingwa mara 28, yani imenipa kitu faraja kwangu, kitu safi sana, kitu ambacho sijategemea kupata ubingwa ambao hauna kipingamizi wa aina yoyote. Mpaka sasa hivi ninavyoongea naye ndugu mwandishi, sijafungwa na timu aina yoyote, sijafungwa na timu aina yoyote, na nilikuwa na fedha ya kufungwa, lakini kutokana na uhaba wa kikosi ambacho nilichokuwa nacho kwa msimu huu.
Rebecca.
Kwa hiyo yani haiwezi kunipa sababu na timu aina yote ya kunifunga. Kwa hiyo tuende katika swala la leo. Mimi nisemee kwamba yani hawa polisi, yani polisi yani ni sasa kama na vilabu vidogodogo ambavyo vinacheza ligi za mchangani mchangani. Huwezi kuifanisha timu kama ya Dar es Salaam Africans ambayo mabingwa mara 28. Ni timu ambayo pekee mpaka sasa hivi tunaposema duniani haijafungwa. Haijafungwa mpaka leo hii. Tunatamani, lakini kutokana matamanio hakuna, kutokana kikosi kiko vizuri, tumesheni kila idara zote. Kwa hiyo siku ya leo nimwambie Polisi Tanzania kwamba ajitahadhari, kutokana siwezi eti niseme eti kwamba eti nije eti nikuchekecheke kwamba niseme bwana mi bwana huyu jamaa akashachukua tayari ubingwa hawezi akanifunga, hiyo sahau. Alafu kuna jamaa mmoja alizungumza, kuna jamaa mmoja kanidokeza kwenye Kenya, huyo mshikia nani nasikia huyo jamaa sijui kocha sijui msaidizi sijui nani, kaongelea ongelea, oh sisi Yanga tunataka tuwafunge, basi wao watufunge hata goli 4 ili Mayele zote atupie 4. Alafu wao tuwafunge goli 5. Sasa we yani sisi tufungue goli 5 polisi. Hebu hii ndoto. Yanga timu 1, 2, 3, 4, 5. Alafu yeye Mayele kuja kutumbuiza 5, 4, haiwezekani. Sisi lazima tushinde kwa aina yoyote. Na leo lazima tuteteme kwa Fiston Kalala Mayele, na ninajua kwamba George Mpole ni Mtanzania mwenzetu, lakini kutokana na Fiston Mayele yuko katika upande wetu sisi wa Yanga, haiwezekani kwamba timu ichukue ubingwa sawa, alafu timu tushinde kuchukua kiatu.
3
Hilo swala ondoa kabisa.
0 5 2 7 8 1 7 tu.
Hilo swala ondoa. Sababu mpaka sasa hivi kuja kuangalia George Mpole na Fiston Kalala Mayele, assist mpaka sasa hivi Mayele ana 4, George Mpole ana assist 3.
Kwa hiyo fika kwa maelezo zaidi ukiwa kama mfanya biashara mdogo mdogo. Ndugu zangu, tunauza jezi, tunatangaza, uza machungwa, uza miwa.
Ina maana mpaka sasa hivi tunavyoongelea kwamba Mayele kashamzidi tayari George Mpole kwa assist 4.
Basi pale tumewekewa banda letu kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya Sabasaba mwaka huu kwa kutambua makundi maalum ya Watanzania wenzetu.
Kwa hiyo yule ana assist 3. Ina maana hata tukisema wote twende vile vile, basi Mayele tayari kachukua kiatu, sababu assist inahesabika.
Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu amesema hawa ni wanyonge wapambanaji kwa kuunga kidogo kidogo.
Assist inahesabika. Kwa hiyo kutokana hili tuidhinishe kwamba Mayele yuko juu zaidi ya George Mpole. Leo nawaambia ndugu mwandishi, niangalie vizuri.
Kwa hiyo tumewekewa banda letu
Jamani wana Yanga na jamaa mko pembeni. Leo Mayele lazima atumbukize goli mbili.
Wafanya biashara wadogo wadogo
Mayele lazima atumbukize goli mbili kutokana na uhaba ambaye wewe mtoto huwezi kunikimbiza kimbiza kila mara, mimi nikienda naye uko nyuma.
wilaya Temeke,
Ukienda unifuata nyuma. Ukienda unifuata nyuma. Mayele ni mtu mkubwa. Kama ile nasema ule jamaa ule mshikaji yule. Sijui wa nani, sijui wa Geita Gold, sijui wa nini kule, sijui manini nini. Eti anashindana Fiston Kalala Mayele. Alikuwa Mazembe kashindwa. Utamweza huku Mayele huku. Mayele uko juu. Ufanye ufanyavyo. Mayele lazima achukue kiatu cha dhahabu. Kiatu tunachokihitaji, kombe tayari. Azam Federation lazima lije Jangwani. Yaani msimu ni msimu ambao wa kujimamafai, kutembea kifuani kama amepigwa gumi ya mgongo. Yaani tukishatoka kuna polisi Tanzania, kesho mimi na pacha wangu, Mwenyezi Mungu anapoteka panapo uhai pale, basi nafikiri tunaweza tukapanda ndege ya saa ngapi?
Kesho mimi nadhani tutaondoka ndege ya saa 7:30.
Bana, ndugu yangu amesema kesho tutaondoka na ndege ya saa 7:30. Pale tunatumia kama saa 1:30 sijui masaa mawili.
Alafu ulisahau kuna tulikuwa mimi na ndugu yangu hapa tumeweka kombe la klabu yoyote ile itakayoifunga Yanga. Kwa hiyo wapambane. Zimebaki mechi ngapi? 4?
Tatu. Yanga amebaki na mechi tatu, yule jamaa naye amebaki na mechi tatu.
Kwa hiyo tumewawekea kombe lina thamani ya milioni 2. Itasaidieni milioni 2, milioni 20.
Hamna, nani usiwakosee sana bwana. Tuongeze ongezee kidogo.
20.
Bwana, imebaki kama milioni sio 20. Ongeza na mbili kidogo. 22. Milioni 22.
Basi tunatoa zawadi kwa timu itakayoifunga Yanga. Yaani nyewe kama mnajiona mnajiweza. Sasa Simba alishindwa afu wewe unakuja wewe.
Sasa wazee wa kazi, tarehe 26 kuna ratiba imetolewa kabisa ya kitaifa kwamba jiji la Dar es Salaam ambaye anakiri kuwa na pikipiki, ana usafiri wake, mwisho wa kuingia mjini ni usiku wa kuamkia usiku. Maana tarehe 26 kombe litakuwa linaingia hapa kutoka katika jiji la Mbeya. Nataka mniambie nyinyi wawili ndugu mapacha, mmejiandaaje kumpokea mwali tarehe 26 kiasi cha kwamba jiji la Dar es Salaam linatakiwa lisujudu kwa Young Africans?
Bwana, unajua unapokuwa na sherehe hata jirani naye aje. Tusiwe peke yetu akasema oh, jamani mlikuwa na sherehe si hamjatuita.
Kweli.
Sisi jiji kuanzia Mbeya mpaka hususani Dar es Salaam, jiji litatawala. Kwa hiyo mimi nawaomba hususani iwe timu sijui ya Geita Gold, sijui mshabiki wa timu gani, sijui nani, sijui na kadhalika, sijui wale wenzetu na nini, wale wenzetu wale jirani jirani wa pembezoni wale.
Roho mbaya.
Wale wenye wale wanaoshikana wale wanakumbuka siku ambapo kucha kucha tayari.
Roho za kwa nini?
Wale wenzetu nayo wahitajike naye waje. Sisi unajua unapokula kizuri na jirani unajitahidi kidogo kumkaribisha jirani, njoo.
Na ndio maana wanasemaje? Unapokuwa na sherehe, unapopiga bajeti yako, upige na bajeti ya wazamiaji. Kwa hiyo na wenyewe wale tumeshawapigia bajeti yao, wawe na amani kabisa, waje washerekee, waone Yanga inavyobeba yule mwali, afu bonge la kombe, kombe kubwa, kombe nene.
Si ndio hili naloliona kwa jezi yako hapa, mfano wake, mfanano kama huo, si ndio?
You know what I'm saying? You just see after if you speak, you talking about the champion of this kombe, you just speak English, you know.
No, you know.
You know.
You know.
You know what I mean?
You know you.
You know what I mean?
You know you.
I'm a champion.
You are.
Champion.
Bwana, sasa mzee mwenzangu wewe namalizana na wewe naondoka hapa. Nataka unipe utaratibu wa Arusha, namna ya kusafiri kwa mashabiki na klabu na chama, na namna ambavyo umekuwa utaratibu ukizingatiwa na magrupu ya WhatsApp wanachama na maongeo. Alafu mimi nitaongea na bibia, nitaondoka niwachane nyinyi mkapumzishe mwili wa Bwana.
Okay.
Unataka kuongea wewe?
Unasema ngoja kama sijasikia masikio.
Hujasikia, nataka unipe ule utaratibu wa namna ambavyo matawi, grupu zetu za WhatsApp za mashabiki wa klabu ya Yanga, namna ambavyo wanatakiwa wasafiri kuelekea Arusha, Arusha wanaondoka, Arusha wanakwenda lini, wanarudi lini wakiwa na mwali wa kombe la FA, namna ambavyo utaratibu unatakiwa kuwa. Sasa aanze mkubwa ongee mdogo ili.
Huyu aende aanze, afu mimi kwa sababu ngoja nikwambie.
Niambie muda wangu.
Yaani unajua kizuri zaidi unapokwenda kurudi tayari ushachukua kombe. Kwa kuna mwingine akapanda hata ndege, kuna mwingine akapanda nini, siproje ili mradi hawai Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mtu atahitaji labda kwenda na labda tusemee matawi ambaye alikuwa nayo au labda ndio, mimi nafikiri kwamba Matawi yako mengi tu.
Au sio?
Kuna sijui Yanga HQ, sijui kuna The Winner, sijui kuna nani. Kwa hiyo kutokana kwamba hii ni sherehe yetu sisi, na sherehe lazima tuwe na watu na mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo mimi naomba siku ambayo ya tarehe 2 mwezi wa 7, mimi nilikuwa naomba kama itawezekana katika matawi yote. Unajua Yanga inapokuwa bingwa ina maana ni historia mzima duniani, sababu ni klabu ambaye haitofungwa na klabu ambaye inatengeneza historia. Kwa hiyo kikubwa mimi nilikuwa naomba kama itawezekana baada ya mechi ya Mtibwa siku ya Jumatano, basi ile siku ya Alhamis watu mashabiki, yani siku ya Alhamis ikiwezekana asubuhi, ile asubuhi unapoamka nyumbani kwako fanya usafi wako, ikiwezekana kadhalika, ikifika milango ya jioni Alhamisi, basi tuanze mdogo mdogo tuelekee kule Arusha, kwa sababu raha ya kitu bwana, uende mapema. Sio unachelewa, unachelewa nini?
Wewe unasemaje? Mimi wewe ndo wa mwisho unamaliza naondoka hapa.
Okay, mimi niwaambia kwamba jamani, yes, leo tunamaliza hii game kuelekea mechi ya Arusha. Kuna safari, kuna grupu za WhatsApp nyingi sana ambazo zinatoa magari, lakini WhatsApp HQ ni ya kipekee, ni moja tu. Safiri na WhatsApp HQ, tunaondoka tarehe 30, tarehe 30 tunakwenda jijini Arusha kuisupport Young Africans, kumsilimisha Coastal Union. Coastal Union anakaa, tunakabidhiwa ubingwa, tunashinda na tunarara. I love you WhatsApp HQ. Tunaondoka tarehe 30, tunakwenda jijini Arusha, tunashinda, tunarara. Kurudi mtasema tunarudi saa ngapi? You know what I'm saying?